BBC asubuhi hii. Watu 12 wafariki dunia huku wengine 10,000 wakihama makazi yao kufuatia mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa nchini China. Makala zetu maalum kuelekea mashindano ya Olimpiki nchini Japan leo itawaangazia wachezaji watatu wa timu ya taifa ya riadha kutoka Tanzania. Katika waridi wa BBC utasikia simulizi ya mwanamke mmoja mwenye asili ya Somalia huko nchini Kenya ambaye anaona ni sawa tu mwanamke kuolewa hata mara tano.
Mtu asikudanganye kuwa sitahitaji mume baada ya ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Lazima sisi kama binadamu tuna hisia, tunahitaji mtu karibu na kwetu.
Mbunge mmoja nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo leo anatarajiwa kuwasilisha muswada wa sheria bungeni unaopendekeza kuweka ukomo wa mahari nchini humo. Lakini wanaharakati wana maoni gani kuhusu mahari kwa wanawake?
Mahari isiwepo kwa sababu mahari imekuwa chanzo cha wanawake wengi kunyanyaswa, sababu wanakuwa kama vile wamenunuliwa, inakuwa kama bidhaa kabisa. Mtu anaambiwa punguza, ongeza, mtoto amesoma bwana, ongezeni kidogo, kama ananunua bidhaa fulani.
Eid Mubarak msikilizaji na karibu, lakini kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu unaowasilishwa kwako na mwenzangu Fatuma Abdallah.
Shukran Skola. Mvua kubwa ilionyesha nchini China imesababisha mafuriko makubwa na vifo vya watu 12 huku zaidi ya watu wengine 10,000 wakihamishwa katika makazi yao baada ya maji kuzingira eneo kubwa la katikati mwa China. Miundombinu ya usafiri nayo imeharibiwa vibaya kwa vito vya reli na barabara kufunikwa na maji. Idadi kamili ya majeruhi bado haijulikani, lakini takwimu za awali zinasema watu 12 wamethibitishwa kufariki, japo idadi hiyo inaweza kuongezeka kutokana na ukubwa wa mafuriko hayo. Moshi mkubwa unaotoka kwa moto wa nyikani uliozuka jana magharibi mwa Marekani na Kanada umefikia pwani ya mashariki ya bara hilo. Huko New York, mashirika ya afya yameonya kuwa hali ya hewa sio nzuri kwa makundi ya watu wenye uhitaji maalum kama vile watu wenye shida ya kupumua. Eneo la magharibi mwa Marekani linashuhudia wimbi la nne la joto huku wakiwa katika msimu wa kiangazi. Moto mkali wa nyika unawaka katika majimbo 13 ya nchi hiyo, huku jimbo la Oregon likishuhudia moto mkubwa zaidi unaonekana zaidi ya kilomita 600 za mraba. Mamlaka kaskazini magharibi mwa Nigeria imesema wameachilia huru wanawake na watoto 100, haswa kina mama wanaonyonyesha ambao walikamatwa na majambazi. Kundi hilo lilitekwa nyara tarehe 8 Juni mwaka huu katika jimbo la Zamfara, huku watu wanne wakiuawa wakati wa tukio hilo. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Serikali ya jimbo la Zamfara imesema watu hao wameachiwa huru bila kulipwa kikombozi, japo hakuna maelezo zaidi yaliyotolewa. Watu hao watafanyiwa ukaguzi wa kitabibu kabla ya kuwarudisha majumbani kwao. Matukio ya utekaji nyara yamekuwa yakifanyika mara kadhaa katika jimbo hilo siku za hivi karibuni. Tangu Desemba 2020, zaidi ya watu 1,000 wametekwa nyara huku wengine wakiachiwa huru baada ya kulipwa kikombozi.
Ripoti za hivi karibuni juu ya utumiaji wa programu ya udukuzi iliyouzwa na kampuni ya Israel zinaonyesha viongozi wa sasa na wa zamani duniani ni miongoni mwa wale ambao simu zao zinaweza kulengwa. Gazeti la Washington Post la Marekani inasema marais wa Ufaransa, Afrika Kusini na Iraq pamoja na mfalme wa Morocco na mawaziri wakuu kadhaa wapo kwenye orodha hiyo ya watu wanaofuatiliwa. Hakuna njia ya kuthibitisha iwapo watu hao wanafuatiliwa kweli, lakini simu zao zilikuwa kwenye orodha ya vifaa vinavyolengwa. Kundi la NSO la Israel ambalo linauza teknolojia hiyo limesema ripoti hizo zinatokana na dhana za uongo. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako hapa studioni na mwenzangu Fatuma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia hukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Mvua kubwa ilionyesha nchini China imesababisha mafuriko makubwa na vifo vya watu 12 huku zaidi ya wengine 10,000 wakiyahama makazi yao baada ya maji kuzingira eneo kubwa la katikati mwa Uchina. Miundombinu usafiri nayo imeharibiwa vibaya kwa vitu vya reli na barabara kufunuliwa na maji. Omari Mkambara na taarifa zaidi.
Miji zaidi ya 10 imeathirika vibaya na mvua kubwa zilizonyesha nchini China. Barabara kuu katika maeneo yote yaliyopata athari hizi zimefungwa na magari yalishuhudiwa yakisombwa na maji yaliyokuwa yakienda kasi.
Mvua hizi kubwa pia zimesababisha safari zote za ndege kufutwa. Tayari mamlaka nchini humo zimethibitisha vifo vya watu 12. Jimbo la Henan na ofisi za hali ya hewa za manispaa ya Jingzhong zimetoa taarifa kuwa kuna lazima kuitikia mwito wa dharura wa janga hilo la mafuriko, na utabiri wa hali ya hewa ukionyesha mvua hizo zitaendelea kunyesha kwa kasi kubwa mpaka usiku wa leo, au huenda zikaendelea kunyesha kwa saa 24 zijazo. Jimbo la Henan ambalo lina wakazi wapatao milioni 94 ni moja kati ya majimbo ambayo yameharibiwa kwa kiasi kikubwa na mvua kubwa ilionyesha kwenye eneo hilo. Hao wanaowasikia ni wasafiri waliokuwa wakisafiri ndani ya behewa katika maeneo ya Jingzhong, na maji yaliingia katika treni hiyo, na licha ya kwamba wasafiri wengi walisimama, maji yaliweza kuwafikia mabegani. Wafanyakazi wa dharura, zimamoto pamoja na wanajeshi wa jeshi la ukombozi la watu wa China ndio wanaofanya kazi ya kuokoa na kusaidia watu waliokwama kwenye maeneo mbalimbali. Mpaka hivi sasa haijafahamika ni watu wangapi walikuwa wamekwama kwenye maeneo ambako kuna maji mengi. Nako nchini Ujerumani, Kansela Angela Merkel alitembelea mji wa Bad Münsterfeld na kuahidi kutoa msaada kwa watu ambao wameathirika, na akieleza mafuriko yaliyotokea ni mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa kwa miaka 700. Kansela pia alionya kufanyiwa ukarabati wa haraka kwa maeneo ambako yalikuwa yakipitisha maji, lakini akitaka milingoti ya simu, barabara za reli pamoja na madaraja yaweze kutengenezwa kwa haraka ili wananchi waendelee kutumia kama kawaida.
Nam ni taarifa yake Omar Mkambara. Wakati Waislamu duniani kote wakisherehekea sikukuu ya Eid al-Hajj ambayo kwa mwenye uwezo hushiriki ibada ya hija katika mji mtakatifu wa Maka, licha ya safari hii kuwa tofauti kidogo kutokana na janga la korona. Kuchinja mnyama kwa ajili ya chakula wakati wa sikukuu hii ni sehemu ya ibada ya hija. Halima Nyanza alishuhudia ibada hiyo ya kuchinja iliyoendeshwa mjini Dar es Salaam nchini Tanzania ili kutoa sadaka kwa jamii isiyo na uwezo ili nao washerehekee sikukuu hii kwa furaha.
Ng'ombe wakishaingizwa hapa, kinachofanyika wanafungwa wote kwa idadi kama ni 50.
Nikipata maelezo ya zoezi linavyoendelea kukamilisha ibada hii ya kuchinja kutoka kwa afisa mahusiano wa shule ya sekondari Shamsie Mbweni jijini Dar es Salaam.
Alafu baada ya hapo zoezi linalofuata ni zoezi la baada ya hapo zoezi linalofuata ni zoezi la kuchinja. Zoezi la kuchinja halitimii mpaka kupatikana watu ambao wana listi ya majina, ambayo kila ng'ombe listi ya watu lazima iwe ni 7. Kwa hiyo kuna mmoja anasoma majina, mwingine anapiga takbira na mwingine anachinja, ya watu ambao
Majina ya nini? Waliochangia.
waliochangia. Wanachinjwa ng'ombe wote.
Waumini wa dini ya Kiislamu kila mfungo tatu wakati wa kutekeleza ibada ya hija huambatana na ibada ya kuchinja. Ibrahim Shafi Zanga ni mwenyekiti wa taasisi ya Camel iliyoratibu zoezi hili.
Kuenzi ibada hii muhimu. Sisi kama Camel Foundation kwa kushirikiana na wadau wetu tuna encourage watu wachangie na hatimaye kununua vichinjwa. Lengo tufikishie watu ambao ni wahitaji wa vichinjwa hivi, kwa sababu hii ni siku ya Idi. Kwa hiyo watu wote kwa ujumla katika jamii, na sisi kama taasisi cha kwanza, focus ya kwanza kabisa ni wale ambao hawana uwezo kama mayatima, Waislamu wote misikitini, sehemu mbalimbali, vitengo mbalimbali vya kijamii, lakini pia kwa kushirikiana na serikali kama serikali zetu za mitaa hapa.
Miongoni mwa wanufaika wa ibada hii ya kuchinja na sadaka kitoweo kinachotolewa ni wakazi jirani na shule ya Shamsie. Isingo Mtambalike ni mwakilishi wa wananchi katika kata ya Mbweni.
Mimi kama diwani nimepokea vifurushi zaidi ya 250 kwa ajili ya watu wangu wasio na uwezo, lakini pia wamekwenda kwenye vituo vyote vya watoto yatima vinavyokaa jirani nasi na mbali yetu. Lakini kwa hii ya kwangu nilopewa mimi kama diwani, nimepewa kwa ajili ya yeyote, au Muislamu asio Muislamu. Na kwa wale Waislamu misikitini, kila msikiti unapewa ng'ombe mmoja au wawili, watachinja, watageana.
Mbali na kutekeleza ibada hii ya kuchinja iliyoandaliwa na taasisi ya Camel na wadau wengine ndani na nje ya nchi, zoezi hili limekuwa faraja kwa wakazi hawa jirani na shule, huku mahitaji zaidi yakionekana wazi mbali na walengwa waliokusudiwa.
Tusaidia watu wote kwa jamii, maana tupo wengi, kwa kila mmoja ili apate.
Wenye mahitaji ya kuhitaji nyama kama hii ni wengi ya msaada.
Tupo wengi.
Sadaka sisi miaka yote hatupati, tungekuwa wajane na hisi tungepata.
Kwa hiyo wanagawiwa wajane,
Wanagawa wajane wajumbe wenyewe. Yaani sadaka kwa kifupi inatolewa serikali ya mtaa.
ambapo kwa wajane, wazee, lakini wanasema wanagawiwa kwa watu ambao hawana uwezo.
Bwana, uwezo sina, nina watoto 7, ndio maana nimekuja kutafuta utumbo hapa ukanistiri.
Mashallah, Eid Said. Msikilizaji, ni taarifa yake Halima Nyanza. Timu ya Taifa ya mchezo wa riadha yenye wachezaji watatu kwa sasa ipo kwenye maandalizi ya mwisho kwenda kushiriki mchezo ya Olimpiki mwaka huu mjini Tokyo, Japan. Timu hii kutoka Tanzania. Je, idadi hii ndogo ya wanamichezo kwenye michezo ya Olimpiki, kuna matumaini ya Tanzania kupata medali kwenye mashindano haya? Mwandishi wa BBC Shadrack Mwansasu ametuandalia makala ifuatayo kuhusu ushiriki wa Tanzania katika mashindano hayo.
Mwaka huu kwenye mashindano haya ya Olimpiki ya Tokyo, Japani, Tanzania inawakilishwa na wachezaji wachache mno, idadi ya wachezaji watatu tu wa mchezo wa riadha ambao ni Alphonce Felix Simbu, Failuna Abdi pamoja na Gabriel Gerard Geay. Timu hii inatarajia kuondoka wiki ijayo jijini Dar es Salaam kuelekea nchini Japani. Katika maandalizi yao ya mwisho wakiwa jijini Arusha, Alphonce Felix Simbu anaeleza namna walivyojiandaa pamoja na changamoto wanazokumbana nazo ama walizokumbana nazo, huku akiwa na matumaini tele ya kufanya vizuri.
Najiandaa kwenda kuiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya Olimpiki. Matumaini tulionayo sio mabaya, kwa sababu tumeshafanya maandalizi, tunaona hali ya mazoezi sio mbaya na tuko tayari kwa ajili ya kushindana. Kwa hiyo idadi ni kweli kidogo, lakini mtu ukiwa vizuri unaweza kushinda katikati ya watu wengi. Kwa hiyo hatuna wasiwasi sana kihivyo.
Wilhelm Gidabdai, yeye ni mwanariadha wa zamani wa Tanzania ambaye aliweka historia nzuri na kubwa katika mchezo huu. Amekuwa na maoni tofauti juu ya Tanzania kupata mafanikio katika michezo ya kimataifa.
Uchache sio sababu ya kutukosesha medali. Kwa mfano 1996, Atlanta, Georgia, Burundi ilimshirikisha mwanariadha mmoja tu, Venuste Niyongabo, na huyo huyo mmoja akailetea nchi yake medali ya dhahabu katika mashindano ya mita 5,000. Lakini kwa upande mwingine jibu ni hapana. Ni hapana kutokana na ukubwa wa nchi yetu, idadi ya wananchi wetu, lakini vile vile maandalizi ya hao wachache. Nasema hivyo kwa sababu hatuna sababu yoyote wala hatuna kisingizio chochote cha kwa nini nchi yetu inapeleka watu wachache. Mimi nadhani hatujakuwa makini sana kama nchi, na pengine tumeshindwa hata kujifunza yale yanayofanywa na majirani zetu kama Kenya, Uganda na kadhalika.
Philbert Bayi ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya Olimpiki Tanzania TOC amezungumza juu ya changamoto zinazovikumba vyama au mashirikisho ya michezo Tanzania na hata serikali kutoweka nguvu kubwa kwenye michezo mingine mbali na mchezo wa soka.
Mwaka huu tumekuwa na ushiriki mdogo sana kwa Tanzania. Wachezaji wetu wa ngumi, judo na kuogelea walijaribu kwenda kwenye kufikia viwango, lakini bahati mbaya hawakufanikiwa kwa viwango.
Makala hiyo ya kuelekea Olimpiki ya kwake Shadrack Mwansasu na turejesha hapa studioni kusalia katika michezo na Omar Mkambara.
Amepiga kimya mtangazaji, hajanikaribisha vizuri kisa jana nilimnyima pilau.
Eid Mubarak baba.
Heri ya Idi kwako pia.
Haya.
Aya, nianzie kule London ambako klabu ya Arsenal imeahirisha ziara yao ya kwenda kule nchini Marekani kujiandaa na msimu mpya wa ligi baada ya kwamba wachezaji kadhaa kwenye klabu hiyo kukutwa na virusi vya COVID-19. Wachezaji hao ni wale kikosi cha vijana ambao waligundulika kuwa na maambukizi na hivyo kuamua kabisa kuahirisha safari hiyo, ambako Arsenal ingekwenda huko Marekani ingeshiriki kombe la Florida kama sehemu ya maandalizi ya msimu mpya wa EPL. Lakini kujiuze kwamba mchezo wa sita wa fainali ya NBA kwa msimu wa 2021 unaendelea kutimua vumbi muda huu ambako Phoenix Suns wanacheza na Milwaukee Bucks, na sasa hivi ni kota ya nne nikitazama hapa, ikiwa Milwaukee wanaongoza kwa vikapu 88 dhidi ya vikapu 84 vya Phoenix Suns, na kama itaendelea hivi hivi ni kwamba Milwaukee Bucks ndio watakuwa mabingwa wapya wa NBA kwa msimu wa 2021. Lakini kwenye tetesi za usajili ama kwenye usajili ni kwamba Everton wamekamilisha usajili wa nyota wawili, ambako hapo jana walimsajili goalkeeper Asmir Begovic kutoka FC Bournemouth kwa mkataba wa mwaka mmoja, lakini pia wakimsajili winga Andros Townsend kutoka Crystal Palace kwa mkataba wa miaka miwili. Lakini Wafaransa wa Nice pia wamefanikiwa kupata saini ya winga wa Kiholanzi Justin Kluivert kwa mkataba wa mkopo wa muda mrefu, na ukumbuke Kluivert alikuwa anachezea klabu ya RB Leipzig msimu uliopita kwa mkopo na kuweza kusajiliwa kwa jumla. Lakini Nice wamepewa kipengele cha kuweza kununua kwa kiasi cha pauni milioni 14 kama atafanya vema katika klabu hiyo. Lakini kujuze kwenye masumbwi, bondia wa uzani wa juu Anthony Joshua Atashuka kwenye dimba kupambana na Alexander Usyk katika pambano ambalo litachezwa hapo England kwenye uwanja wa Tottenham tarehe 25 ya mwezi wa 9, na Joshua ataweka mataji yake matatu yote kuyapambania.
Tumenyoshwa nyoshwa.
Kwa heri.